Leo ndio ile Jumatano lakini ambayo imebatizwa jina na kupewa WCW.
CW, yule mwanamke ambaye anakuwa amecrash siku yako, hasa kwa sisi watoto wa kiume. Ziza, bado una nafasi yako kwangu, umeendelea kubakia kuwa crush wa mimi, yani kwenye siku ile ya Jumatano.
Oh.
Kwa ni wanasema Women Crush Wednesday, bado iko mikononi kwako Ziza. Yeah, utafanyeje sasa?
Unanijaza ili uniombe nini?
Hela hapana, maji hapana, nini kingine sijui.
Anyways, karibu sana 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 kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube channel pale unakuwa unakutana na sisi, na ikiwa leo ni Jumatano as we told you before, tutakuja na mengi sana hapa hapa, mimi pamoja na mjumbe Tei.
Yeah. Yep. Yep.
So tuna break kidogo, tutakaporudi home sweet home.
And then TZ
Unajua unaweza ukawa na vitu vingi sana vya kujivunia sana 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 sana, lakini Tei, tuna kila sababu ya kujivunia Utanzania wetu.
ndio iko wazi. Utanzania jambo la msingi sana.
Yes. Kwani pamoja na changamoto zote tunazopitia kama taifa ambalo linajiinua kiuchumi, bado kuna vitu vinatokea na vinapelekea taifa la Tanzania kupata sifa nzuri kimataifa.
Ndio. Ndio.
Sasa moja kati ya vitu vilivyopelekea taifa letu kupata sifa nyingi kimataifa ni namna ambavyo tulimwamini Mwenyezi Mungu kwenye vita dhidi ya virusi vya korona.
Kwenye vita. Yes.
Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli akiwa na wasaidizi wake walichukua hatua ambazo baadaye tuliona viongozi wa mataifa mengine mengi nao walifuata mfano huo kabisa.
Wakaanza kufunga wengi tu, na sisi tunafunga siku 3, na sisi tunafunga siku 4, na sisi tushafanya wenzenu.
Sasa mbali na sifa hizo na nyingine nyingi, kuna taarifa nyingine imetoka na kwa siku mbili hizi imejadiliwa sana kwenye baadhi ya vyombo vya habari barani Afrika.
Kwamba
Hii ni habari kutoka kwenye jarida kubwa na maarufu duniani linaitwa Forbes.
Forbes.
Yes, mnamo tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka huu, mwandishi wa habari za utafiti kwenye jarida hilo anaitwa Christopher Elliott alichapisha makala inayohusu mataifa 21 ya kutembelea kwa mwaka
Na 21 2021 next year.
2021. Umenielewa eh? Sasa guess what day?
What?
Kati ya mataifa 21 duniani Tanzania imeshika nafasi ya pili, na mataifa 21 tupo nafasi ya pili, sio kitu kidogo as you know.
Wow. Sana sana.
Hatutaweza kuyataja mataifa yote kutokana na muda, lakini tunaweza kuanzia tano bora, ambapo nafasi ya tano ni milima ya Jackson Hole iliyopo nchini Marekani.
Marere.
Namba 4 ni ziwa pamoja na ziwa la Powell iliyopo nchini Marekani, na namba 3 ni bara barafu Antarctica.
Ndio. Antarctica.
Namba 2 ni mbuga ya Serengeti Tanzania, na namba 1 ni visiwa vya Maldives.
Ulikuwepo pale?
Nilikuwa Serengeti, na kiukweli tuna kila sababu ya kuendelea kusema Serengeti shall never die.
Ulikuwepo. Shall never die. Yeah, na kuelewa kuna vitu vikubwa vingi sana vinapata. Naomba niimbe.
A home of big five, by the way.
Yeah, naomba niimbe. Niruhusu niimbe.
Imba.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Nakupenda kwa moyo wote.
Tutaendelea baadaye, tuendelee na kingine.
Alright, ukiachilia sifa hiyo ambayo inazidi kutufanya tujivunie kuwa Watanzania, na sasa tuanze kule Katavi, ambapo kutoka habari ya kufurahisha sasa tuna habari ya kusikitisha kidogo.
Watanzania, yeah. Katavi. Oh, tena.
Huko mkoani Katavi, manispaa ya Mpanda, mtaa wa Mnazi Mmoja, tarehe 23 mwezi huu, mjumbe wa mtaa huo anaitwa Juma Gogomoka alipokea taarifa majira ya saa 1 jioni ya kwamba kwenye moja ya mashamba ya eneo hilo kuna mwili wa mtu ulikuwa unaning'inia juu ya mwembe. Asa mjumbe wa mtaa alifika mpaka eneo hilo na alipoona ni kweli basi alitoa taarifa polisi ambao walifika eneo hilo na ndio wakagundua kulikuwa na mfuko wa plastiki ambao ndani yake kulikuwa na nguo na pia walikuta karatasi yenye namba za simu, na baada ya kupiga alipokea nesi ambaye alisema marehemu alitakiwa kufika kwenye hospitali hiyo siku inayofuata.
Oh.
Kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Benjamin Kuzaba alithibitisha kutokea kwa tukio hilo na alisema ni kweli mtu huyo alikuwa ametoka hospitali kwani walikuta kadi ya matibabu ya afya. How sad.
Swali ni amekutwa na ugonjwa gani ambao umepelekea yeye, sijui sasa kama ndo kajinyonga au wherever, ila katoka hospitali mpaka kajitundika, kama kajitundika, lakini kama hajajitundika sijui, ila kama ndo mpaka kajitundika, kakutwa na ugonjwa gani kule?
Unajua sometimes shock, mapokeo, una labda una stress, maisha magumu yanakupiga, then unaenda hospitali unaambiwa unaumwa.
Hicho ndo kinachoniogopesha.
Kwa hiyo yani unaweza kuamua sasa, mimi jamani, kila kitu kinaniangalia mimi. Lakini hata kama ni hivyo, upaswi kumsaidia Mungu kazi yake, like ujiue, ujitoe uhai. Why?
Kiimani ukijua hauendi peponi.
Why?
Vitabu vyote vinasema hivyo kiimani. Kama umejua wewe ni wa motoni moja kwa moja. Yaani hata kama ulikuwa unatenda mema kiasi gani, ila swala la kujiua tu ni dhambi ile ambayo umeitenda na umeitenda bila kutubu, kwa hiyo unaenda motoni moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ni mbaya. Lakini pia mimi naomba niseme kitu kimoja. Kuna kitu kimoja kama utani hivi lakini ni ukweli. Unajua ukijiua kama utani, lakini naomba nisieleweke vibaya. Unajua ukijiua ina maana unatuachia sisi matatizo. Unafikiri sisi tupambane wote, hizi ndo nchi yetu, ndo dunia yetu. Haya matatizo tulio tupambane, wewe unakufa tu, huyu mwachie nani ya matatizo? Utuachie sisi. Usijiue, yani tuyasolve wote. Sijui unaelewa. Kwa hiyo majukumu haya mambo ya kujiua si maamuzi ya busara, usiyafikirie hata kama ukizidiwa.
Lakini pia Tei, always waga unaniambia swala la kusema.
Yeah. Yes.
Tujifunze kusema.
Kusema usiogope.
Something umetingwa, una kitu kinakaa kifuani, sema.
Funguka. Funguka, funguka.
At least ukikitoa inasaidia pengine hata usifikie maamuzi ya kunini.
Kunasaidia. Though unaweza kukuta mtu labda tusikie alikuwa na magonjwa makubwa, umepitia wakati mgumu, lakini oya, hauko peke yako. Kuna wengi wengine wana matatizo makubwa kuliko ya kwako, unajua. Kwa sometimes muamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu bwana, kuna namna tu nadhani tunashindwa kucheza naye vizuri. Unajua ukicheza naye vizuri, oya, amekiweka kimenyooka hivi.
Kila kitu kinakuwa.
Ni wewe tunacheza naye vipi yani Mwenyezi Mungu? Unamuombaje kwa commitment za aina gani? Unanukuu vifungu gani vya kitabu chako cha dini ambacho yeye aliyasema yale maneno? I'm telling you, utaona vitu vinaenda hivi.
Na kwa story hiyo kutoka Katavi tukabreki kidogo, tutakaporudi tunao mengi pia hapa hapa kwenye News Basement.
Yeah.
We back again kwenye News Basement ya Clouds Media.
Yeah, umewakumbusha.
Naomba niwakumbushe subscribe YouTube channel ya Clouds Media, lakini kama umefanya hivyo tayari, hakikisha unamwambia rafiki yako na yeye.
Uwakumbushe. Yep. A subscribe.
Aha.
Jambo la msingi sana ili tuendelee kutengeneza familia na kila kitu kiwe fresh sana. Na asante kwa ambaye unaacha comment, unafanya la maana pia. You're the best. Comment yako tunaifanyia kazi siku hadi siku. Ya, na wewe ambaye hii ikifika mida ya saa 2 kwenda saa 3 hapa unaivizia News Basement kwa hamu. Salute sana kwako.
Tunakushukuru sana.
Yeah, you're the best.
Alright, sasa tutoke hapa tuende zetu pale kwa majirani zetu nchini Uganda.
UG.
Yes, taifa la Uganda kwa sasa lipo kwenye harakati za kuelekea uchaguzi mkuu na utarajia kufanyika tarehe 14 mwezi wa kwanza, ambapo mchuano mkali umeonekana kuwa kati ya Yoweri Museveni na Bobi Wine au jina la kisiasa anaitwa Robert Kyagulanyi. Sasa wakati Bobi Wine na Rais Museveni wakichuana kwenye kura za maoni, wameleta gumzo kubwa. Hii ni baada ya kijana mdogo mwenye umri wa miaka 24 ambaye ni mgombea binafsi anaitwa John Katumba kupata ushindi wa 70% kwenye kura hizo za maoni, huku Museveni akipata 15% na Robert Kyagulanyi akipata 17%.
Haya basi.
Kitu kilicholeta gumzo ni umri wa what? Unacheka nini?
No, yani kilichokuwa kinatarajiwa sicho.
Vitu vimeenda vice versa.
70. Mtwende.
Kitu kilicholeta gumzo ni umri wake, kwani amezaliwa mwaka 1996 na mpaka sasa ana miaka 24 tu. Taarifa ya tume ya uchaguzi kwenye taifa hilo imempongeza na imesema John Katumba ni matunda ya mabadiliko ya katiba yaliyofanyika mwaka 2018 ambapo aliondoa ukomo wa kugombea urais ambapo mwanzo ilikuwa ni umri wa miaka 35 mpaka 75, tofauti na sasa mpaka kijana wa miaka 24 anaweza kugombea. Miaka 24 anaotaka urais.
96. 96 mimi tayari nilikuwa nimejifunza kufunga kamba za viatu vyangu mwenyewe. Yeye ndo anazaliwa. 96 mimi tayari najua kusoma na kuandika. 96 mimi tayari natumwa shamba peke yangu na mama, narudi na nyanya nimebeba kichwani kutoka shambani, au naenda napanda mahindi shambani.
Naye muhenga.
96, haya mambo haya. 96 mamangu ashanichapa fimbo nyingi sana za kurudi nyumbani saa 1. Mama aliweka masharti, unatakiwa kurudi nyumbani chini ya saa 12. Mimi nafika saa 1 mpaka saa 1:30. Huyu mtoto ndo anazaliwa ambaye amedea kugombea urais.
Sasa kwa 12 kamili uko nyumbani.
It's a big thing.
Yeah.
Na kilichonishangaza ni mapokeo. 70% ni nyingi sana, wakati tunafahamu Bobi Wine ana nguvu kubwa sana na rais wa sasa aliyopo pia yupo kwenye system, so tunaamini kwamba ametenda vitu vingi, labda imani kubwa ingekuwa huko kwa watu, lakini bad enough imekuja kuwa tofauti.
Sana sana. Museveni pia.
Kwa hiyo hii kitu kiukweli kwa asilimia kubwa sana mimi imeamsha kitu ndani yangu Ziza.
Kiukweli imeamsha kitu.
Mimi usiseme hapa, mimi ni shabiki yako.
Kuna namna. Kuna namna.
Tufanye tu hivyo au sio?
Ngoja subiri, subiri. 2025 Taifa President.
Nakwambia,
Mpambe wangu utakaa pembeni. Mimi sikuachi.
Mimi
Unakaa pembeni hapa. Unakuwa kazi pepelea pepelea.
sikupepelei, nakwambia wale machawa wote mtakutana na mimi. Yaani machawa wale mtakajifanya, Matei mshikaji wangu long time kitambo, wewe unamjua mjumbe wewe.
Tuwape machawa hoye moja. Machawa hoye moja kwa leo.
Hoye.
Ehe.
Tuna break kidogo, tutakaporudi tena atakuja kupitisha kwenye yale yanayostahili kuyapata hapa hapa kwenye News Basement.
So endelea kubaki hapo.
Tumerejea tena kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube.
Yeah.
Asante kwa sababu wewe ni mwanafamilia yetu wa kudumu.
Na ame subscribe eh?
Dam dam. Na umesubscribe.
Yeah, ame subscribe. Hivi ni wa kudumu damdamu.
Ndugu yangu si nilikutana na Myenjwa pale ndo maana dam dam milele.
Yeah, mzee wa damdam milele wa kudumu. Unanitesa. Ulienda Kenya ukaanza kuongea kama lafudhi ya Kenya. Umekutana na MILLARDAYO leo unaongea kama MILLARDAYO, damdam milele. Haya. Ukikutana na nani? Haya, nakutajia. Umekutana na Seba Maganga, bosi wetu Seba, unaongeaje? Kwa hakika haya mambo inabidi tuweke vizuri.
Unajua kama anaangalia.
Ama kwa hakika najua kabisa pia kwamba ameweza ku like yani.
Anyways, ni time ya Tei kutupitisha kwenye michezo, burudani. What do you have?
Ya kuna issue moja ya Simba, unajua ndio kitu kikubwa ambacho nipo naona kwenye mitandao ya kijamii. Simba walibadilisha viwanja tu vya ndege, yani mara wametoka kiwanja hiki, nakumbuka walikuwa wametoka kiwanja cha Kilimanjaro pale Kia, na tukaona tena wamedondoka zao Addis Ababa mwenzangu.
Addis Ababa, yeah.
Hiyo ni Ethiopia tunazungumzia, though kwenye masuala ya kisiasa pia hakuko sawa hivi sasa kidogo kuna mambo hayajaenda sawa, lakini kumekuwa kuna tambo za hapa na pale.
Yeah, kuko sawa.
Mo Dewji pia amekuwa akiposti vitu kwa kusema sema, yani vijembe vya hapa na pale vimekuwa vikiendelea sana Ziza kwenye mitandao. Watu wa Simba wanajidai. Though leo Yanga wanacheza.
Kuna kikatuni nilikutana nacho hicho.
Kinasemaje? Kinasemaje?
Sitaki matatizo.
Kinawapiga Simba, kinapiga Yanga.
Yaani Simba wakati wako kwenye ndege wanaamsha.
Alafu hao wenzetu wanakatisha kule Mbagala. Kama tamaa. Mambo mazito sana. Sasa tumsikilize Haji Manara. Yeye ana kitu gani cha kuambia Tanzania wakati huu ambao Simba inaenda kupiga game ya kimataifa dhidi ya Plateau United ya nchini Nigeria. Hivyo kwa ngoja kwanza kabla tujaendelea. We Simba Yanga?
Umesema?
We Simba Yanga?
We Simba Yanga?
Simba Yanga. Haji Manara huyo hapa.
Wewe unadhani mpira unachezwa hivi? Mpira unachezwa hivi ta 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 kidi kidi kidi. Mpira uchezwi hivi. Wewe kwanza mcheza mpira lazima mwili wako uwe flexible. Ile flexibility ipatikane. Kama wewe hauko flexible huwezi kucheza mpira. Kwa hiyo sisi wakati tunasajili wenzetu walikuwa na wa airport na kubebana kwenye machela. Hiyo ndio tofauti ya Simba na Yanga. Okay, tukutane Lagos kwa Champions League. Na our target ni semi final. Yes, ndio target. Yaani tumelenga semi final. Inawezekana tusifikie, lakini walau tukaribie at least quarter finals, lakini target ni semi final. This is Simba na lazima tutimize kile ambacho Watanzania wanakiamini kuhusu hii club. Hii ni club kubwa brother. Unapozungumzia Simba unazungumzia lidude likubwa ambalo ndani yake mna kila kitu. Sasa hatuwezi kutolewa mapema safari hii. Sijui labda Mwenyezi Mungu, unajua sisi tunapanga, tunajiandaa, Mola naye anapanga yake na ana maandalizi yake na ana mipango yake. Tusubiri tuone, insha Allah tutashinda.
So tumemcheki Haji Manara pia, mzee wa kujidabadua, though hapa katikati media nimetumia sentence kidogo.
Umeleta wapi wewe neno?
Akiniambia nirudi naweza nikalikosea. Hapa katikati media kama zilimwacha, unajua.
Au yeye mwenyewe labda aliamua kwamba like I don't know.
Sio mwenyewe wewe. Media zilikaza. Media zilikaza, sio yeye.
Kwa nini, what's happened?
Kuna watu toka hakuwa anaenda nao sawa kwenye media. Kuna baadhi ya media watu walikuwa na mind anawajibu zile shit shit kidogo. Wakaona okay mjomba.
Pumzika.
Wakampumzisha kidogo sema, lakini nowadays amekuwa humble, wameanza tena wanafungua milango ndo kama hivi na sisi kwenye News Basement tunamuona. Though sisi hatukumfungia.
Tei mdomo mdomo, Tei mdomo.
Angalia nakachukua pale chikana. Kufuli nafungua natupa. Nimemaliza.
Shout out kwako mama, chukua time yako kutazama kwenye News Basement ya Clouds Media.
Yeah, metisha
Ulikuwa ni wakati mzuri sana Ziza pamoja na mjumbe Tei.
sana. Huyu hapa.
Ninaamini utakuwa umefurahia tuliowaleta leo kwako, and make sure kwamba unadondosha comment yako hapo chini, lakini vile vile kusubscribe, usisahau kufanya hivyo.
Yeah. Kusubscribe. Yeah. Kwa sababu Kuna mengi mazuri ambayo utayafahamu. Shout out za kutosha kwa man behind the camera Hau Kisanga, Raisa Mtitu katisha kinoma noma, na sisi ambao unatuona hapa mbele, lakini pia shout out kwako ambaye unazidi kutazama, na of course tutakualika siku moja hapa, tutapiga story.
Anaitwa Huygens Kisanga, our producer. Basi sawa.